Alhamis tulivu kabisa tarehe 5 mwezi wa 9 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania. Kuliko sheni habari za michezo na burudani, na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Stars yatikisa Burundi, Msuva awa shujaa, shangwe za tawala. KCB yatoa shilingi milioni 500 ligi kuu. Na habari nyingine nasema Beckham asema bora England lakini si United. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni gazeti la Jiji likitawaliwa na habari hii kubwa kabisa ya Msuva kusawazishia Taifastars goli na hivyo kufanya magoli kuwa 1-1 dhidi ya Burundi ikiwa ni ugenini. Gazeti Uhuru kwa daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Msuva aiweka pazuri Stars. Vurugu za tawala Burundi, wachezaji wagoma kuingia vyumbani. Na habari nyingine nasema nyota wa Yanga wamzindua Zahera. Na habari nyingine nasema dili jipya la Neymar Barcelona lipo hivi FIFA. Simba hasira kibao ligi kuu. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa daima. Na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema tunawasubiri kwa Mkapa. Stars yaibana Burundi. Msuva aitanguliza mguu mmoja mbele. Na habari nyingine nasema kibano cha Zahera chaibua mjadala chatua bungeni. Mambo yazidi kunoga ligi kuu. Ni yapi hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na Lukaku, mashabiki Inter Milani watetea waliombagua. Habari kamili katika ukurasa wa 10. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Stars yalazimisha sare ugenini, kuhamishia hasira zote Taifa Septemba 8. Na habari nyingine nasema Yanga yapokelewa kifalme Mwanza. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Stars yapunguza pressure da. Yanga yatua Mwanza kuinolea makali ZESCO. Na habari nyingine nasema Tiwa Savage asitisha show yake Afrika Kusini. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kombe la Dunia 2022 Stars sasa washindwe wenyewe. Adhabu ya mavazi ya Zahera utata mtupu. Ni gazeti la Mwananchi. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema Stars yachungulia hatua ya makundi. Mbinu za Ndayiragije za kubalika. Wagoma kuingia chumba cha kubadilishia. Msuva asawazisha usiku. Zahera asema hesabu Yanga zitatimia. Na habari nyingine nasema Abraham aombwa aichezee Nigeria. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema Yanga noma, ZESCO wataangamia mapema tu. Mamilioni ya kusanywa Mwanza, kigogo serikalini atia mguu, kamati ya hamasa yaundwa upya, Uwoya, Mboto, Wolper ndani. Na habari nyingine nasema OSMC apagawa na ajibu, asema ni mchezaji wa aina yake, atamba kunyakua taji la tatu ligi kuu. Samatta asema najiandaa kumpa mateso Van Dijk, kanuni iliyomfungia Zahera kutumika kumtoa Lupango. Na habari nyingine nasema Tiwa Savage asitisha show yake Afrika Kusini. Mafansa Barcelona wang'aka Neymar kutosajiliwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Bingwa na pamoja na habari kubwa nasema mmezingua, mafansa Barcelona wang'aka Neymar kutosajiliwa. Na habari nyingine nasema Laporte nje miezi mitatu. Tiwa Savage asitisha show yake Afrika Kusini. Wan-Bissaka aivuruga Man United. Na habari nyingine nasema King wa Everton atemwa Italia. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema ZESCO wanatokaje? ZESCO wanatokaje? Mastaa Yanga kuvuna shilingi milioni 150. Mzigo uko mezani, kazi kwao.
Rekodi Yanga ZESCO hatari. Habari nyingine nasema striker Simba kila bao anavuta bodaboda safi. Kirafiki Jumamosi Septemba 8 ni Pamba versus Yanga saa 10 kamili jioni katika uwanja wa CCM Kirumba. Habari nyingine nasema Msuva aiweka Stars mguu sawa. Real Madrid ilivyomkosa Paul Pogba kizembe tu. Na habari nyingine nasema bosi Yanga amtamani Makambo. He Osemsi aomba mechi moja Simba. Ukurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema majanga Sanchez Mkhitaryan watia hasara ya pauni milioni 50. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 11, United yamtaka Eriksen Januari kwa bei che. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema kamati maalum Yanga yapangua fitina za Simba. Haji Manara ahusishwa, wajipanga kila kona. Na habari nyingine nasema mashabiki wamchangia Zahera faini ya TFF, mwenyewe aonyesha jeuri kutinga taifa na vipensi. Na habari nyingine nasema Yanga wawekewa milioni 200 mezani. Hawa Burundi hawatatoka taifa. Hawa Burundi hawatatoka taifa. Ni Taifastars wakitoka 1-1 na Burundi katika uwanja wao wa nyumbani huko Burundi. Na habari nyingine nasema uamuzi wa kesi ya Veva Kaburu waiva. Wachezaji Simba wakutana Fasta Da. Hii gazeti la Sport Extra likihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 9 2019. Basi kabla kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapo yuko na jamaa, huyu jamaa anamwambiaje? Yule striker mwenzako mnacheza naye mtaalamu sana wa mpira iliyokufa. Mwagito anajibu anasema, kwani mlimsajili kutoka mochwari? Na katuni nyingine ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima, ambapo kuna katuni hii ya Wakudata. Wakudata hapo yuko ba na jamaa hapa akiwa anapiga zao story. Huyu jamaa anamwambiaje Wakudata? Tuache ulevi, si unajua sisi ni nguzo ya familia. Wakudata anajibu anasema, itabidi uniombe radhi. Jamaa anamuuliza kwa nini? Wakudata anajibu anasema, ukiniangalia mimi nafanana na nguzo? Basi hiyo ni Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Alhamisi tarehe 5 mwezi wa 9 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Alhamisi njema.